Ndio.
Twende baba.
Ya, hizi takwimu za ubaya ubwela hizi.
Ndio tupe.
Simba hawajaingia, hawajakaa juu pale kwenye kundi kinyonge. Wamekaa kibabe kweli kweli. Sio kwa bahati mbaya, kwa jinsi ambavyo wamefanya. Na huu mchezo wa mwisho takwimu na matokeo vimeendana. Sometimes unakuta takwimu na matokeo haviendani, ila hawa wameendana. Na matokeo ya 2-0 nadhani Constantine wanatakiwa washukuru.
Eh?
Kama Simba ungekuwa na utulivu zaidi, nadhani dhahama tungeiona pale.
Eh bwana.
5 zinge 5G mnara ungewashwa pale.
Bwana.
Kama 6G ilikuwa ile 7 7G au 5G ingeweza kuwashwa kwa sababu Simba walifanya kila kitu sahihi na kila kitu kilikuwa upande wao.
Kilichowakuta wale Horoya walipigwa 7.
Na kwa nini naongea hivyo? Angalia eneo muhimu ambalo mimi huwa nalipenda zaidi ni eneo la ushambuliaji na majaribio, sababu lile eneo ndio linafanya watu wengi waende uwanjani. Unajua goli likifungwa, hata wale ambao hawakuwa uwanjani walikuwa pale Mwembe, panaitwa Mwembe nini?
Mwembe Yanga.
Kuna jina la Ahmed ile Mwembe Makundi. Waliokuwa pale, imagine mkusanyiko ule wa watu kitenge, alafu mnaondoka hamjachoma chips, hamjainuka, hamjashangilia, inakuwa si nzuri. Simba alimiliki mpira kwa kiasi kikubwa na kufanya majaribio mengi, na upande wa umiliki wa mpira asilimia 69 za Simba, 31 upande wa CS Constantine. Kwa hiyo Simba waliushika mchezo kwenye kila idara, waliukamata kweli kweli mwanzo mwisho, pasi 632 zikipigwa na wachezaji wa Simba, sawa dhidi ya pasi 200.
We bwana wewe. Waliukamata mwanzo mwisho. Dharura za dharura.
So utakuja kwenye rula huko, pasi dhidi ya pasi 276, lakini pasi za rula ambazo sasa hizi zimenyoka na mpelekea Kitenge na imefika kwa Kitenge, ameiweka ameituliza kwenye njia na hadundidundi kama kitenesi muda huo.
Ndio. Sawa. Nyoka hiyo baba. Fika hiyo na hiyo. Nimekea kwenye njia wewe.
Pasi 559 za Simba, sawa.
Sawa.
Hizo ndo pasi sahihi dhidi ya pasi 193 za CS Constantine.
Ndio.
Lakini Simba kwenye eneo lao, kwenye build up walitumia pasi ngapi? Pasi 243 dhidi ya pasi 140 za Constantine. Wakati kwenye nusu ya mpinzani Simba pasi 316. Kwa hiyo walikuwa wanakaa kwao, lakini muda mwingi waliutumia kwenye boksi la mpinzani kwenda kutengeneza mipango yao.
Ndio.
Wakati Constantine wao walipiga pasi 53 tu kwenye nusu ya mpinzani. Kwa hiyo wao pia hawakupata muda mwingi wa kumsumbua Simba kwenye eneo la pili la uwanja. Lakini kwenye robo tatu pasi 111 za Simba dhidi ya pasi 17. Kwa hiyo unaona wakina Hamza, Chemaloni na wengineo walikuwa hawana kazi kubwa sana ya kukabiliana na hawa watu. Pasi 17 tu dakika 90. Unaweza kuona hata ni wastani wa pasi 0 nukta kwa muda ambao kwa dakika 90 ambazo zimecheza, kwamba wanakuja lakini mnaweza mkasubiri dakika 5, 6, 10 ndio unaona wamesogea tena. Lakini katika mipira ambayo ilikuwa ni long balls 27 ilifika kwa upande wa Simba dhidi ya 17, na cross 2 tu kwa upande wa Simba dhidi ya cross 1 ambazo zilifika. Lakini tukija kwenye upande wa kutengeneza nafasi, Simba tengeneza nafasi 13 dhidi ya nafasi 2 tu za ya Constantine. Kwa hiyo bado wote walikuwa wanataka mmoja, kila mtu anataka kae juu, lakini Simba nafasi hii alikuwa anataka zaidi. Jumla mashuti 20 Simba wamepiga dhidi ya mashuti 2, na mashuti 5 Simba alikuwa on target, wakati yale mashuti 2 waliopiga Constantino yote yalikuwa on target. Kwa hiyo walikuwa na accuracy ya 100%. Nafasi kubwa 4 Simba walizitengeneza, nafasi kubwa 3 Simba wakizipoteza. Kubwa, yani kwamba sasa hili lilitakiwa kuwa goli. Kama ni nafasi ya Charles Ahoua amewekewa na Ateba, unaona anachagua tu engo ipi aweke, akaweka nje. Nafasi ya Mpanzu angetulia, anaweka wapi? Anaweka juu, inakuwa ameua ile nafasi.
Ndio.
Sawa. Na hapo hapo tukiendelea, twende kwenye eneo la ulinzi. Simba walifanya interception 7 dhidi ya 14, blocks ilikuwa 1. Simba waliondoa hatari 5 tu katika eneo lao, wakati Costantine tarehe 24, na goalkeeper wa Simba alifanya saves 2 dhidi ya saves 3 goalkeeper wa Costantine. Mipira gombania, Simba alishinda mipira 42 dhidi ya 46, na mipira ya chini 28 dhidi ya 34, mipira ya juu 14 dhidi ya 12, mipira 7 Simba alifanikiwa kuikokota kwa maana kudribble dhidi ya mipira 4. Na tukija kwa mchezaji mmoja mmoja, mchezaji ambaye amepata namba nzuri kwenye ile rating ni Kibu D 8.4, akifuatiwa na Elie Mpanzu 8.09, Leonel Ateba 7.8. Hawa wote kutoka Simba. Lakini kwenye kutengeneza nafasi, mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi wote ni tatu tatu. Leonel Ateba nafasi 3 katengeneza, Elie Mpanzu nafasi 3, Charles Ahoua nafasi 3. Hawa ni wale watatu wa juu. Lakini mchezaji alipiga mashuti mengi ni Jean Charles Ahoua, mashuti 8 alipiga peke yake katika mchezo ule. Kibu Dennis mashuti 4, Elie Mpanzu mashuti 4. Bado unaona kwenye eneo la ushambuliaji majina ni yale yale, Kibu, Mpanzu, Ahoua. Lakini kwenye aliyepiga pasi nyingi Che Malone pasi 84, Kagoma 77, Abdulrazak Hamza na 72. Hii unaweza kuelewa kwa sababu wale jamaa muda mwingi walikuwa wako nyuma, kwa hiyo lazima utaona mabeki wanapigana pasi nyingi ili waweze kuwavuta wale waweze kusogea na kutengeneza nafasi nyuma yao.
Ndio.
Aliyekokota mpira mara nyingi ni Elie Mpanzu mara 3, akifuatiwa na Fet Ala Tahar mara 2 na Kibu Dennis mara 2. Na aliyeshinda tackles nyingi ni Shomari Kapombe 4, Zakaria Bencha 3 na Hawar Bouche 3. Aligusa mpira mara nyingi ni Che Malone Fondoh mara 97, Fabrice Ngoma mara 87 na Jean Charles Ahoua mara 87. Lakini hatuwezi kuondoka hivi hivi bila kuangalia mchezaji mmoja mmoja na jinsi alivyofanya. Tunaona mitandaoni Elie Mpanzu watu wameanza sasa, anaonekana machachari, si hatari, mtu mwangalie dakika 90 zake Mpanzu ilikuwaje? Ametoa assist moja. Kwa hiyo hii ni assist ya kwanza ya Mpanzu tokea, yes, na bonge la touch amemwekea Kibu Dennis bila jizi akaiweka kwa urahisi kule.
Kwa Kibu Dennis.
Akaweka kwenye
Kipa hata angefanya nini kule kufika ilikuwa ni kazi sana. Na pesi ya mpira ambavyo ilikuwa. Amepiga pasi 46, pasi 38 zikifika, ametengeneza nafasi 3, lakini pia amepiga mashuti 3 yote yakiwa off target, na ameblock shot moja, kagusa mpira mara 67 ndani ya 18 ya mpinzani. Elie Mpanzu kagusa mpira mara 8, amedribble 7, 3 zikifanikiwa, 4 zikipotea, pasi 5 amepiga katika robo tatu ya mwisho wa uwanja na amepoteza mpira mara moja tu. Cross 2 zote hazijafika, mpira mirefu miwili, mmoja umepotea, mmoja umefika. Amerudisha umiliki wa mpira mara 6 na mipira kugombania 12 ya chini, mitano imepotea, mitano ameishinda, 7 imepotea, na mipira ya juu mmoja na mmoja amepata. Amefanywa faulu mara 2, kafanya faulu mara 2. Hizi ni dakika 90 za Mpanzu. Lakini Charles Ahoua yeye kacheza dakika 85, hajafunga goli, haja assist, amepiga pasi 63, 51 zikiwa sahihi, katengeneza nafasi 3, nafasi kubwa moja ametengeneza, lakini amepiga mashuti mawili on target, mashuti 6 off target, amegusa mpira mara 87, kagusa katika box la mpinzani 18, kagusa mpira mara 2, kapiga pasi 11 kwenye final third. Maana yake huyu anainua kichwa, anaangalia eneo la mwisho namna gani aweke. Pasi 11 ni nyingi unajua kwa yule ambaye anaweka eneo la mwisho, kwa sababu ni eneo ambalo lina mabeki wengi na wale jamaa ukiangalia wengi walikuwa chini, lakini bado anaweza akaweka pasi katika robo tatu ya mwisho zikafika. Lakini pia katika cross 8 ambazo amepiga Charles Ahoua na cross 2 zimefika. Na accurate mipira mirefu 8, 4 imefika, kona kapiga 7. Huyo ni Charles Ahoua. Twende kwa Kibu Dennis au Kapombe, maana yake Kapombe naye alikuwa mfire kweli kweli jana.
Kibu D.
Kibu D Kibu D dakika 90 zake goli moja, hajatoa assist, pasi 34, 25 zilikuwa zimefika, katengeneza nafasi moja kwa wenzake, kapiga mashuti mawili on target, mawili yakienda nje ya lango, katengeneza nafasi kubwa mbili, kagusa mpira mara 53, lakini pia pasi kagusa mpira mara 3 kwenye box la mpinzani, kadribble mara 4, mara 2 zimefanikiwa, 2 amepoteza. Katika robo tatu ya mwisho kapiga pasi 4, cross moja na imepotea, akipiga mipira mirefu miwili na imefika, kapoteza mpira mara moja tu Kibu Dennis jana, na offside 3. Na unaweza ukaona kwenye eneo la ulinzi ameondoa hatari moja ilikuwa ya kichwa, ameintercept mara moja, amerudisha umiliki mara 7. Mipira gombania 12 ya chini, 6 ameshinda, 6 kapoteza. Mipambano hiyo, lakini mipambano ya juu 4, miwili ameshinda, miwili hakufanikiwa, kafanyiwa faulo 3, Kacheza faulo 3. Huyo ndo Kibu D. Na nimalize na Kapombe, tumuone jana dakika 90 zake. Shomari Kapombe hajafunga goli, lakini pale upande wa assist anaonekana chance created, ametengeneza chance moja na ilikuwa chance kubwa tunakumbuka. Lakini pia shot on target hana, shot off target anayo moja. Kuna nafasi moja ilikuwa nzuri sana, kama angetulia nadhani angeweza kufanya kitu. Kagusa mpira mara 60, mara 6 ndani ya box ya mpinzani, mara 5 ndani ya box ya mpinzani. Huyu ni fullback, lakini unamkuta kwenye box ya mpinzani na anafanikiwa kugusa mpira. Dribbles mbili zote zimepotea. Kapiga pasi 6 kwenye final third, robo tatu ya mwisho, mipira mrefu mmoja na umepotea, akapoteza mpira mara moja tu, na ndio huo ambao ulikuwa mpira mrefu. Lakini tackles kafanya 5, 4 kafanikiwa. Interception 2 kafanikiwa, recovery kurudisha umiliki mara 4 na zote kafanikiwa. Mipira kugombania 11, 6 amefanikiwa ya chini, na mipira mitatu ya juu mmoja amefanikiwa, kafanya faulo 3, 2, kafanyiwa faulo 1. Huyo ni Shomari Kapombe, na hizi ni dakika 90 za Simba.
Sawa. Za Simba. Sasa tumsikilize mwalimu wao Fadlu Davids.
Fadlu Davids.
Performance in the first half, really exactly what we wanted to do. Put them on the back foot, play the match in the opponent's half, and create chances. Yes, there are always going to be moments when you don't score. But half time we corrected a few details that were key. But how we started the second half, how we even went higher up the pitch with our centre backs playing in the opponent's half, and we kept the pressure on with wave after wave, despite not having a crowd. And that's exactly how we want to play football, to dominate, to keep them there, not allow any counter-attacks. And I don't want to be disrespectful, but it should have been 5-6, and a really fantastic performance overall. And that's exactly how we wanted to see football being played, total domination from start to finish. And yeah, I can only be proud. I'm very happy with Elie Mpanzu. You know, it's difficult to, if you take our curriculum of 6 months, to squeeze it all into a short space of time. Which position do I have to take? Do I have to be wide? Do I have to be inside? Do I have to make counter movements? I'm talking about the attacking structure, not even the defensive part. There's a lot of details that goes into how we press, when we press, in which direction do we press. So I'm extremely happy how he's adapted, how he's come into the team. The goals will come. We can see the threat is there, fantastic today for the first time maybe in the matches, making runs beyond the defense line, so that's really good. And you know, that's his skills. He can receive it wide, he can receive it inside, he can go in a one against one, and now finally we saw the runs in behind. The goals will come. He has so many attacking skills within his arsenal, so it's just a matter of time, and when he does start scoring, I'm afraid he won't stop. It would have been a different game. I think we would have probably been more dominant. I think we would have put them even more on the back foot. I'm not really sure how you put them on the back foot, but yeah, I think tactically today, really, with Mpanzu, Kibu and Ahoua really getting to understand each other, getting to understand each other's movements. Hence, you can see, although we've played the same lineup for the past 3 games, but there were differences in positioning, differences in details, differences in which opponent we play, and the center making late runs as a number 10. Today a little bit slightly different. So that's exactly the steps we want to take, the flexibility to be able to change things up. When you are dominating, how can you turn this domination into goals? And that was the details that not only won us the game, but you know, helped us mature as a team step by step.
Haya, Fadlu Davids huyo kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wamemaliza katika kundi lao wakiwa vinara.
Na wakati anazungumza hapa Mwalimu Fadlu, George Ambangile pamoja na Hati mwenyewe walikuwa wanamfuatilia kwa umakini. George mpaka ukawa anazungumza na mikono, kwani vipi?
Kwa hiyo mimi nilikuwa simfuatilia.
Wewe ulikuwa busy na simu, nilikuwa naangalia kwa sababu nimekaa katikati.
Aha.
Kwa sababu nimekaa Katikati kwa nilikuwa namwangalia Hatim na Ambangile. Si unaelewa vizuri.
Sawa. Ukamsahau Nasiri.
Basi haya, na hata rais wa takwimu naye pia alikuwa anamfuatilia. Nasri, umeridhika?
Sawa.
Ai sana kwa breakdown mchezo. Yaani unaipata picha nzima ni ya kila kitu anachokihitaji na kila kitu wachezaji wake wanachokifanya. Aelezea details zote. Nimependa sana alipozungumzia kuhusu Mpanzu and then na wale pia, I mean, almost kila kitu. Sijui sehemu gani ambayo ameelezea alafu unatamani asimalize aendelee kuongea kuhusu mchezo. Kuhusu Mpanzu nafikiri ni kwa sababu nafikiri hata waandishi walikuwa wanataka kumgusia kuhusu labda wanadai kuhusu numbers zake au nini, lakini nimependa jinsi alivyokuwa anaelezea yale maelezo ya ndani kabisa, zile details kwamba movement alizozifanya, hasa alipogusia kuhusu counter movement. Jana niliona labda ile counter movement maana yake ni kwamba mnapishana kwenye uelekeo wa movement. Wewe ukija kwangu mimi naondoka nakuja ulipotokea, ndio counter movement. Kwa mfano Ateba akidrop, Mpanzu anatakiwa aende mbele, kwa ndio counter movement. Dhumuni lake kubwa ni kutumia space ambayo inakuwa imeachwa na walinzi wa timu pinzani. Kwa mfano Ateba akiwa kama ana drop hivi, automatically beki wa timu pinzani anamfuata. Kwa hiyo wewe kama labda ni Mpanzu au Kibu au Awa, unatakiwa ufanye count, uicounter ile movement ya Ateba. Sio Ateba ana drop na wewe ukidrop manake mmefanya movement sahihi. Kwa hiyo yeye akidrop, wewe ukienda mbele ndio umefanya counter movement, yani umeicounter ile movement yake, umeibadilisha yeye kaja, wewe umeenda. Kwa hiyo utaipata ile space. And then jinsi alivyokuwa anazungumzia wale wote watatu details, wamecheza takriban mechi 3-4 mfululizo kikosi kile kile, lakini ameongelea ni kwamba kila mpinzani kuna maelezo yake na majukumu yake. Amemgusia kuhusu Awa, amesema kuna baadhi ya wapinzani huwa anapenda Awa afanye movement mpaka kwenye penalty box. Mpinzani mwingine anataka Awa awe deeper zaidi, anagonga pasi. Nafikiri kwa mfano kama ile mechi ambayo Simba alishinda dhidi ya JKT uliona Awa hakuwa anafanya kipindi cha pili, alikuwa deeper zaidi karibu na ngoma kwa ajili ya kwa hiyo anasema wanaanza kuelewana movements.
Dhidi ya Sfaxien alikuwa anaenda.
Dhidi ya Sfaxien alikuwa anaenda dhidi ya hawa Constantine, kuna muda ulikuwa unamuona kidogo anakuwa deeper, anachukua mpira, anapiga mashuti, ana switch play, na unaona hata position ambazo wanakuwa nazo. Nafikiri hata kwa takwimu za Anuari, nafikiri kadri Simba siku zinavyozidi kwenda utaona takwimu nyingi sana za Kapombe na Zimbwe kufanya sana runs kuelekea mbele na kufika mpaka penalty box ya timu pinzani. Why? Ni kwa sababu Fadlu amewapa hiyo platform. Simba huwa wanashambulia takriban wachezaji 6, a center forward na fullbacks wawili watatu, na wale viungo watatu washambuliaji wanakuwa 6. Kwa nini? Kwa sababu muundo wao wa ulinzi una watu ambao wanajitosheleza, mabeki wawili wakati na viungo wawili wakati, Malone pamoja na Hamza Ngoma pamoja na Kagoma, na jinsi inavyokuwa vitu vyote hivyo vinawezekana kama tu msingi lazima hautaki kubadilika. Principles Simba principles ziko vile, itabadilika labda rotation uwanjani ya wachezaji, movement itabadilika, lakini principles ni zile zile, yani msingi ni ule ule ambao ni upi huo? Kudumisha ufinyu wa muundo wenu compact. Wakiwa na mpira unaona wako karibu karibu, hawana mpira wapo karibu karibu, wakianzia nyuma bado wako karibu karibu, wakifika kati wako karibu karibu, wakifika mbele wako karibu karibu. Sababu ya kwanza inamfanya mchezaji kutokuwa anapiga pasi ambazo ni riski za kupoteza, kwa sababu tuko karibu karibu, manake ni ngumu kupoteza mpira. Sababu ya pili, mnaenda kushambulia na idadi kubwa ya wachezaji kwa sababu mna move kwa pamoja. Sababu ya tatu, ni ngumu sana kufanyiwa counter attack, na ndio hicho ambacho amezungumza, kucontrol counter attack ya timu pinzani, kucheza kwenye hafu yake, kwa sababu mpo karibu karibu, mkipoteza mpira ni ngumu sana mchezaji mmoja kuanza kudribble wa timu pinzani kupita. Kwa hiyo maana yake na hakuna space ya kutosha ya kupiga pasi. Sababu nyingine ambayo unaweza ukaiongezea ya kuwa hivyo compact Ni rahisi sana kudumisha mashambulizi kwa sababu mpo karibu karibu, kwa hiyo yani mna pass, mna pass, mna move, mna pass. Kwa hiyo ni rahisi sana kudominate. Na sababu nyingine tena ni rahisi sana kuweka pressure kwenye mpira pale ambapo mmeupoteza. Ni kwa sababu mpo karibu karibu, mna move kwa pamoja, mpira ukipotea labda eneo la Ateba ama eneo la Mpanzu, au yuko karibu, Kagoma yuko karibu, Ngoma yuko karibu, kwa ni rahisi sana kuweka pressure kwenye mpira. Kwa jinsi anavyozidi kuistructure timu yake, kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa bora. Nafikiri amesema hapo bila kuwakosea heshima, pengine ingeweza kuwa 5 au 4, 6, sijui. Ni sahihi kabisa kwa jinsi Simba alivyocheza. Ile ilikuwa ni total domination kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Hakuna muda ambao ulikuwa unaona Constantine labda wanapumua na kufanya jambo lingine lolote la kuwatishia Simba. Nafikiri Simba walikuwa bora sana uwanjani. Ni vile tu kitu ambacho labda anachokitaka zaidi Fadlu baada ya hapa ni wachezaji kuwa wafanisi zaidi mbele ya goli, kwa sababu nafasi zinatokea, attacking actions ambazo zinakuwa ni nzuri sana jinsi wanavyokuwa wanaenda kwa pamoja, rotation ya wachezaji uwanjani wanavyobadilishana bila kuharibu muundo wa timu. Mara nyingi sana Fadlu anataka katika zoni zile zote tano, unapoenda kushambulia kwenye football, hata uwanja wa mazoezi unaweza ukaugawanya kwa zone kama tano. Mbili ni yani winga ya kulia moja, winga ya kushoto ya mbili, half space ya kulia tatu, half space ya kushoto ni nne, central tano. Kwa vyovyote mtakavyofanya, mtavyokuwa mna move, mnavyobadilishana, hakikisha katika kila zoni hakosekani mchezaji, lakini pia hakikisha katika kila zoni wasizidi wachezaji wawili, kwa sababu mara nyingi tunasema katika zoni moja mkiwa watu watatu hakuna progression, hamwezi kusogea juu. Kwa vyovyote mnavyokuwa mna move around, wewe umeenda huku, wewe umeenda huku, hakikisha katika kila mstari kuna mchezaji mmoja, kwa sababu hiyo ndio inafanya inadumisha muundo mzima wa timu, lakini timu inakuwa inatembea zaidi. Kwa hiyo hata wakati ana break down huu mchezo nilikuwa namsikiliza, ingawa anasema unaona ni kocha ambaye nini anachokihitaji, maono yake ni nini, na details zote zinafika kwa wachezaji. Na hata ukiona uwanjani timu inavyocheza, unaona Kibu saizi anakuwa comfortable sana kupokea mpira between the lines, katikati ya mstari wa kiungo na ulinzi wa timu pinzani. Mpanzu the same. Na nafikiri faida ya Mpanzu na Kibu kupokea mpira maeneo yale, nafikiri wana kitu kimoja kinachofanana, wote ni two footed. Yani wote miguu miwili, yani Kibu anapopiga mguu wa kushoto sawa na kulia, Mpanzu anapopiga mguu wa kushoto sawa na kulia. Kwa ukiwa na wachezaji ambao umewatengenezea mazingira wanaweza wakapokea mpira wakiwa ndani ya kiwanja kuliko nje.
Tuliambiwa tusiseme Mavambo, tuliambiwa tuseme Mavambo.
Mimi Mwanaidi, nafikiri kwenye kesi ya Mavambo, Mavambo ni mchezaji mzuri. Kwanza as far as kiuwezo tu ukimtazama uwanjani ni mchezaji ambaye anafurahisha kumtazama, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri. Nafikiri juu ya uzuri ambao walikuwa nao Mavambo tangu msimu unaanza, kuanzia mechi ya Simba Day anafunga bao zuri sana dhidi ya APR, bonge la strike siku zile. Nafikiri changamoto kubwa ambayo nilikuwa naiona kwa Mavambo kwanza ni as much as ambavyo inaweza kashangaza akiwa kama kiungo, lakini passing game yake ilikuwa inaonekana inahitaji maboresho. Yaani kuna namna unamuona anaweza akakaa na mpira vizuri, anaweza akauchukua vizuri, akauficha vizuri, then passing yake kuna muda inakuwa suspect. Yaani unamuona kabisa kuna mahala tu umbali tu wa mita 5 ni pasi ya kufika hivi, tena akiwa hana pressure unashangaa pasi ni kama kuna muda zinakuwa hazifiki. Kwa hiyo na watu wanaweza wakawa wamesahau, lakini bao la kwanza ambalo Coast walifunga kwenye ile sare ya goli 2-2 ilikuwa ni pasi ambayo ilikuwa ni pasi mkaa ambayo ilipigwa na Mavambo, ikanaswa, ndo ukapigwa ule mkwaju wa mita 30 top corner. Kamara akawa anautazama kama sisi tu tulikuwa tunaangalia ule mchezo. Kwa hiyo kuna nafikiri ukijaribu kuwatazama Ngoma pamoja na Kagoma ni kama kila mmoja amebobea vizuri kwenye anachokifanya. Kagoma anazuia vizuri, hakuna mtu ambaye mimi naweza nikaargue hakuna mtu ambaye anazuia vizuri kwenye midfield ile kushinda Kagoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye linapokuja swala kwamba hatuna mpira, tunataka stability, tunataka uwezo wa kuzuia, Kagoma anakupa hiyo fully kabisa. Then sasa ukija kwenye upande wa pili kwamba sasa tuna mpira, tunacheza, unataka nani awe na mpira mguuni kwenye kiungo cha Simba? Obviously ni Fabrice Luamba Ngoma, short passing, long passing. Kwa hiyo nafikiri Mavambo ni kama vile licha ya uwezo wake ni kama niseme kwamba Hajajiestablish kwamba amekuwa ni mchezaji ambaye ana ubora hasa kwenye kitu gani. Yani ni kama anakupa kila, yani anakupa hichi kidogo, hichi kidogo, hichi kidogo. Kwa hiyo kwa sababu hata kwenye kuzuia Mavambo sio kama ni mzuiaji mzuri pia. Kwa hiyo nafikiri ni muda, yule ni mchezeshaji. Mimi nafikiri
Ipi best position yake unahisi?
of course akicheza kama namba, majukumu yake yule awe ni kama controller.
Au majukumu?
Yani ni kama vile unavyomuona Ngoma. Kwa hiyo ninachokiona mimi ni kwamba, na of course uzuri pia wa Debora ni kwamba anaweza pia kucheza kama namba 8. Kwa hiyo anaweza kucontrol tempo ya mchezo, anaweza kuiunganisha timu. Mimi nafikiri nafasi yake itakuja. Nafikiri labda kutokana na balance ambayo unaipata kwa Kagoma na Ngoma inaweza ku,
Ana sifa kweli za kuwa controller Mavambo?
nafikiri anazo kwa jinsi ambavyo anacheza, kwa sababu
Sio Ngoma.
hawajapishana sana kwenye hilo. Nafikiri Ngoma ukimtazama anaweza kuifanya zaidi shughuli hiyo hata akiwa chini juu ya kiwanja na kwenye maeneo mengi timu ikiwa inashambulia. Nafikiri Mavambo ni mzuri zaidi kwa
Wekundu wa Msimbazi Simba mara ya sita mfululizo wakienda hatua ya robo fainali ya michuano yote miwili. Tunazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Licha ya kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wameseto sana kwenye ligi ya mabingwa, lakini msimu uliopita tunafahamu ya kwamba waliishia nafasi ya tatu kunako ligi kuu soka Tanzania bara, kitu ambacho kiliwapeleka kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Simba hao hao katika hatua hizi wamefika hatua ya robo fainali chini ya kocha Fadlu Davids. Simba ambao walikuwa wanatajwa kujenga timu kwa kiasi kikubwa, lakini wanaonekana kuimarika kila siku chini ya kocha Fadlu Davids. Na Simba wamemaliza tu, sio kwamba waenda hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika tu, bali wamemaliza wakiwa wanaongoza kundi A ambalo ni kundi lao, ambapo Simba amemaliza akiwa na pointi 13, Constantine akifuatia akiwa na pointi 12, FC Bravo do Maquis akiwa nafasi ya tatu akiwa ameondoshwa kwenye mashindano akiwa na pointi 7, na CS Sfaxien pia akiwa na pointi zake 3, nafasi ya nne kwenye kundi lao. Mambo yameenda hivyo, Simba akimaliza kinara wa kundi na kwenda hatua ya robo fainali. Kinachofuata ni namna ambavyo Simba atatoka hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali ambayo toka ameanza kushiriki michuano hii ya ligi ya kimataifa hajafika hatua ya nusu fainali, na hivyo kufika robo fainali kuna muda sio story kwa upande wa Simba, na watu wanatarajia kushuhudia makubwa zaidi kwa upande wao ili kuona nini hasa kitaenda kutokea katika hatua kubwa zaidi za michuano ya kombe la shirikisho, ambao ukitazama kwa upande wa wapinzani wao tunazungumzia Yanga hii katika michuano ya kombe la shirikisho mara mwisho walifika hatua ya fainali, hivyo kinaonyeshwa nini hasa watenda ukifanya wekundu wa Msimbazi Simba.